Naam, turejelee taarifa kuhusiana na marejeo ya Gachagua. Viongozi wanaoegemea mrengo wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua sasa wanadai kwamba serikali ya kitaifa ilikuwa na mpango wa kumkamata Gachagua mara tu alipotua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi. Hata hivyo, akisisitiza kwamba Gachagua amerejea nchini baada ya ziara ya takriban mwezi mmoja nchini Marekani ili kuokoa nchi kutoka kwa uongozi mbaya. Mwanahabari wetu Lennox Sangire na maelezo zaidi.
Ni urejeo wa Wamunyoro aliyekuwa naibu rais kwa miaka miwili alipotua katika uwanja wa ndege baada ya ziara yake Marekani. Taswira ilibadilika mara moja. Kati ya viongozi waliofika uwanja wa JKIA kumpokea, wengi walitumia fursa hiyo kuisuta vikali serikali ya Kenya Kwanza, wakidai kuwa kulikuwa na njama ya kumkamata Rigathi Gachagua mara tu alipotua.
182 wamkamate akishuka kwa ndege, lakini wananchi wamekataa, wananchi wamekataa. Mtasimama na Rigathi Gachagua. Walikuwa wamepanga wamshike, waende wamdunge sumu, lakini sisi tumesema ukijaribu kushika Rigathi Gachagua, hii nchi haitakalika jameni bana.
Viongozi wanaoegemea mrengo wa Gachagua wakisema njama hiyo iliambulia patupu kutokana na umati mkubwa uliojitokeza kumpokea.
Anasema watu ni wafisadi, lakini yeye ni mfisadi kabisa. Anasema watu ni wezi na yeye ni mwizi kabisa. Niwaambie ya kwamba ni wanta mama vipi? Harambee! Harambee! Aende asiende? Asante.
Sasa tumeelewana watu wa Nairobi. Rigathi Gachagua ameshukuru nyinyi sana. Wakati tulikuwa pale airport, ametumiwa askari zaidi ya 200 wakuja wamshike.
Viongozi hao wakisisitiza kuwa Gachagua amerejea nchini kukomboa Wakenya, wakidai kuwa raia wamechoshwa na serikali ya Kenya Kwanza.
No amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Aende asiende.
Alikula pesa za wananchi, wakaanza kupigana na wabunge. Sasa tunataka kumfukuza. Alisema hata kushika airport, tukakuja tushike sisi.
Gachagua alitua katika uwanja wa JKIA majira ya saa 7 mchana, lakini azma yake ya kuhutubia wafuasi wake katika uwanja wa Kamukunji iliambulia patupu, huku wafuasi na viongozi wanaomuunga mkono wakilazimika kuhutubia umati katikati ya barabara ya Mombasa Road, huku wafuasi na viongozi wanaomuunga mkono wakilazimika kuhutubia umati katikati ya barabara ya Mombasa Road. Hatimaye vuta ni kuvute kati ya wafuasi wa Gachagua na wapinzani wake imefika kikomo, huku hali ya utulivu ikirejea katika barabara kuu ya Mombasa. Lennox Sangre, runinga ya KTN, Nairobi.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba wizara ya